Pride.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi nipo mitaa ya Kariakoo leo kwenye kona ya mtaa huu. Ni mtaa wa Jangwani au sio bana, ambapo tunapiga story na wananchi wa maeneo haya kama kawa, na kama unavyoona shughuli zinaendelea hapa Kariakoo.
Po mama Superstar Sinyaa yuko hapa kama kawaida, mtaa wa Jangwani na Mafia ndio mama maarufu anapatikana kwa uuzaji wa vipodozi hapa.
Sinyaa kama yeye, watu wanamchukuliaje mtaani?
Naam. Kama superstar. Wanamchukulia kama kawaida, lakini ni mtu, sio mtu wa kawaida, mtu mkubwa sana.
Ukisema mtu mkubwa una maana gani?
Maana kwamba superstar yani ni maarufu.
Mama maarufu.
Naam. Anajiweza, yuko vizuri.
Kipi kinakufurahisha kutoka kwake mama?
Kinanifurahisha kwamba anajiweza, hasubiriagi kampani ya mtu yote na kazi anapiga bila matatizo, yuko vizuri kiwastani.
Dukani kwake ndio hapa eh?
Ndio hapa kama kawaida, kama kawaida yake.
Eh bana, hebu nipeleke bana.
Na kupeleka dukani kwa Sinyaa Superstar.
Sinyaa.
Mama Sinyaa Superstar ndo kwake hapa.
Hey, hey, hey.
Habari yako kaka?
Imenyoka mamangu, heshima yako.
Msafi.
Nimeona nikutembelee leo. Asante ndugu yangu. Nimekutana naye, ngoja nikae hapa nipige naye story bana. Mambo vipi?
Safi.
Naona tu na trendi kwenye mitandao, nikasema ngoja na mimi nifike niweze kuzungumza naye. Inakuwaje?
Safi tu mdogo mwanangu.
Unadhani umaarufu wako umekuja kwa sababu gani?
Kwa ajili ya kuwa jasiri, kuongea ukweli pale kwenye ile jukwaa la waziri mkuu.
Ndio umaarufu ukaanzia pale.
Lakini nilikuwa bado maarufu mimi. Kariakoo hii yote uliza. Bibi Bonge, Mama Sinyaa, utaambiwa mimi mtu wa watu. Nacheka na kila mtu, masikini, tajiri, wote nacheka nao wananipenda.
Mtu anayekuchukulia poa, unatamani umwambie nini?
Mimi kitu nataka kuambia nyinyi watu kwenye mitandao, mnachukua hapo, mnamchukulia mtu poa, mna comment, mnaongea, mwangalie CV zake.
Na wakitafuta CV zako wanakutana na nini? Mama Sinyaa mwenyewe kabisa.
Atankuta mimi mama TRA.
Upo pale.
Niko hapo.
Mzito.
Niko mzito. Napambana tu mjini, kupambana sio kukata tamaa. Mambo ya majungu, kucheza cheza na simu haitakiwi mjini. Mjini kunijutuma. Muda kidogo nilikuwa nimebeba box pale, nabeba mwenyewe napeleka kwa wateja.
Niambie.
Haki ya Mungu tena.
Unabeba box ya kilo ngapi?
Kilo 20 nabeba.
Kweli?
Nabeba box, nashusha, nabeba napeleka kwa mteja. 500 elfu kumpa mtu kwangu ni ngumu.
Ngoja ngoja ngoja. Kweli unabeba boxi?
Kweli nabeba.
Hebu nihamishie hii kupeleka ndani. Mama Sinyaa anataka kunionyesha kwamba kazi hiyo. Peleka ndani, rudisha nje. Jamani. Chezea mama we. Unaambiwa mjini tafuta pesa. Sio kucheza cheza na simu.
Mjini.
Sio kucheza cheza na simu na kukaa kwenye mitandao.
Na kelele kelele, ukoje mama uze maandazi wewe kucheza na simu, jipange mjini.
Kama unakutana na Juma Lokole leo, unatamani umwambie neno.
Juma Lokole kaka yangu.
Juma ni mtu wa aina gani? Kwa jinsi ambavyo ulikutana naye hapa, unamwona ni mtu wa aina gani?
Juma kwa kweli ni kaka mcheshi. Nampenda, hana maringo. Akipita huku Kariakoo ukimwita Juma Juma, anakuja. Mwanzo alikuwa hajajua mimi ni nani, akaa ni komiti. Nikamwambia Juma nitakupiga. Ndio maana unaona komiti zake, namwambia Juma nitakupiga.
Alivyojua wewe ni nani imekuwaje?
Tumeheshimiana. Akaniheshimu. Akaniheshimu kila kitu. Sasa hivi tunaheshimiana, ni kakaangu, mdogo wangu. Tukikutana saa tunasalimiana, tunaheshimiana.
Safi kabisa.
Wacheni mama Sinyaa furahi we. Hapana chezea utu na jina lake mjini.
Ehe, historia yako fupi inasemaje? Ikoje? Unajua kuna watu wanachukulia watu poa, hawajui hata chimbuko lao watu wakoje, wanaishije. Tupe historia yako fupi.
Story yangu fupi, mimi nilizaliwa mkoa wa Kilimanjaro, Kiborloni. Nasoma mpaka darasa la 5, nimemaliza mwaka 85. Nilizaliwa mwaka 74.
Sababu mwaka wako wa kuzaliwa?
Mwaka 72. Nikasoma mpaka darasa la 7. Nikatoka hapo nikaa naenda boda kubeba mafuta taa naleta kule mtaani na Ashanti mafuta. Nilipotoka hapo nikaleta mafuta ya mwaka 88. Nikaja Dar, kwanza sikuja Dar es Salaam, mamangu nilienda Kahama kufanya kazi za ndani.
Girl.
Nikafanya kama sana house girl mpaka mwaka 90, 90, 89 nikarudi tena nyumbani. Ule mshahara nilikuwa nimepata, nikaanza sasa kwenda boda na rafiki zangu leo acha bado anaenda boda. Tukawa tunaleta malapa batabata. Tumeleta mafuta malapa batabata batabata. Mwisho nika mwaka 92 ndio nikahamia sasa Dar es Salaam rasmi. Nikaa naleta vitu natembeza kule Kitumbini.
Hapo uko single.
Niko single. Nikatembeza, mwisho nikaja nikafungua ofisi, nikafungua duka la viatu, kwenye nyumba ya baba huyu huyu mwenye nyumba hii. Nikarudi nikamwaga vizuri baba, biashara nimeshindwa, haya inakuwa slow moving viatu. Ndio nikaja huku kwenye nguo, kuja kwenye huku kwenye vipodozi, ndio akanunua tena nyumba hii, ndio mimi nafanyia hapa biashara tena.
Okay? Ni mwaka gani uliingia kwenye ndoa na ilikuwaje kwenye mahusiano yako?
Kwenye mahusiano ni hivyo tena, si unajua wanaume wanazengua. Wanaume wanazengua. Nilipoingia hapo, nimeingia kwenye ndoa, mimi nikajihusisha na vikoba. Kaingia kwenye vikoba nini, ule bwana naye alipopata maisha akaona mimi nimeshakuwa mtu wa madeni, akaondoka.
Wewe ulienda kuchukua mkopo ambao ulikuwa ni shilingi ngapi? Na wakati unachukua mkopo ulimuhusisha mume wako au kumuhusisha?
Nilikuwa na hela kabla sijachukua mkopo, nilikuwa na hela sana. Nikapata matatizo, mizigo yangu ikafilisiwa hapo Zanzibar. Lakini bado nikawa mimi ni mchapakazi, nikachukua milioni 100 ya kwanza nikalipa, milioni 2 ile ya pili nikalipa, milioni 100 ya tatu nikalipa. Milioni 100 ya tatu ndo pakatokea matatizo ya hii corona. Makonda alipuliza dawa hapa, ile dawa ikaniasiri. Tukaanza kusema kushindwa kupumua, tukawa tunasema ni ile dawa, tusikii ladha ya chakula. Tukasema ni ile dawa, kumbe nimepata corona. Teja mmoja alikuja, alikuwa anaumwa. Kwa vile mimi nawasaidiaga sana mateja. Teja akaja akanikuta hapa barazani, nikamwambia mama naumwa, nipeleke hospitali. Nikaenda naye kule Mnazi Mmoja, kumbe ndo alikuwa sijui naye na mimi, lakini nilikuwa nashindwa kupumua. Nasema jamani, kila chakula nasikia testi. Basi yule teja akaja vizuri, nikampeleka Mnazi Mmoja. Kesho yake siwezi kuamka nini, sina kupumua, ndo nikalazwa da group. Na ule teja akaja kufa, kesho yake nasikia akafa, kumbe ni corona. Nikabidi sasa nikuja kupimwa, nikakuta na mimi nimepata sukari, corona hiyo. Nikaamua kutoka hospitali, nikachukua dokta akaniuguzia nyumbani. Ule mzigo niliokuwa nimeweka oda China, ule mchina akapima, akawa ameniwekea mzigo mbovu, body spray, ukija kuzichukua zikawa zinatoa maji badala ya kutoa kitu chochote. Hapo ndo mwanzo wangu wa kufilisika zaidi tena kwenye hiyo mkopo kuchukua. Ikapelekea sasa katika ile kuhangaika, rafiki zangu akaniambia tu tukachukue 800,000. Nilikuwa na shida 800,000. Hiyo 800,000 nilivyoichukua, wakawa wanataka kila siku turudishe hela. Basi tena naye ikawa imenishinda, ikabidi niuze nyumba yangu ya kwanza.
Kipindi hicho tayari ushaachana na mumeo.
Nilikuwa na nyumba tatu. Ikabidi niuze hapa ndani, nilikuwa na nyumba tatu, ikabidi niuze nyumba moja. Nyumba moja nilivyouza nikaenda kumalizia nyumba yangu kule napoishi, nusu nikapeleka benki. Benki wakaniambia riba imeshakuwa kubwa kama milioni 30, kama milioni 12 hivi. Nikamueleza rafiki yangu, hapo ndo matatizo alipoanza. Nikaa nimempa rafiki yangu, nikamueleza rafiki yangu nauza nyumba, akaniambia nataka kuinunua, akanipa mwanzo milioni 15. Milioni 15 hiyo alinipa milioni 2. Mwanzo nilimuomba milioni 2 nichangamshe duka, ilikuwa mwezi wa 12. Akanipa ikabaki milioni 13, akanipa ile 13 nikapeleka 10 benki. Kwa hiyo ikabaki 28. Kupeleka benki 18 nikabeba, si utanipa lini? Akaniambia baada ya mwezi mmoja nakupa. Kosa lililofanya nilimpa hati ya nyumba, kila kitu, nikijua ni rafiki yangu. Yule dada siwezi kuambia mtumishi, ndio mwanzo wa kuchangia maisha yangu, lakini mimi namshukuru sana Advocate Chua.
Pole.
Advocate Chua ndo aliweza kunisaidia.
Pole sana.
Akafuta ule mkataba, akawatumia.
Pole, usilie bana. Pole sana.
Asante. Nikwambie mwandishi, hakuna kitu kibaya kama rafiki au mtu mweleze matatizo. Yule dada siwezi kumsahau, aliniongeza matatizo na kunitia maskini. Ikabidi ile nyumba ikusaidia kitu chochote, kwa vile alikuwa ananipa 500,000, 300,000, ilikuwa na shida. Deni likapanda mpaka milioni 38 kutoka 18. Bahati nzuri wakati zamani nilikuwa na dhahabu. Niliuza dhahabu zangu zilikuwa karibia gramu 500, gramu 600 niliuza. Nikapata 60,000. Na nimeuza kwa masonara, nimeuza bangili 7 kwa Nchimbi, nimeuza kwa Kasmiri cheni zile za mguu watu wanaita vikuku. Nikaenda kulipa ile deni ya Akiba Commercial Bank milioni 38, na bosi wa Akiba nilimwambia naomba mnipunguzie ile nyumba nimeshasulubiwa.
Pole sana.
Nikamuonesha zile dhahabu, akanipunguzia milioni 3, nikalipa milioni 38, 35. Ndio nikauza vile vitu vyangu, dhahabu zangu, iliyobaki chenchi milioni 25. Namshukuru, nimefanya nao biashara mpaka palipofikia, naendelea.
Ni mama mmoja mchangamfu, mcheshi na ni mtu wa watu. Hata ukiuliza tu unaelekezwa duka lake sehemu ambayo ipo. Nataka nifahamu nini chanzo kilichosababisha sasa mpaka mume akasema bana, mimi na wewe bana, kila mtu apite kushoto mwingine kulia.
Yule mwanaume aliona, alivyoona sasa madeni yamezidi, mkopo, nimeshindwa kumpeleka mtoto wangu, ilibidi mpaka nikashindwa kumpeleka mtoto wangu chuo, nikakosa hela. Mtoto wangu anasoma ardhi, akaniacha hapo, na ni mtu ana maisha yake, ana pesa zake, lakini hata mimi ndio nilomsaidia mpaka akafikia hapo. Unajua mwanamke hata akitoa kidogo akakupa kikakusaidia, hujai kuyumba, amekusaidia. Akumbuke hata fadhila, mimi asinisaidie, amsaidie mtoto wangu aende shule, aje anilee mimi mama yake. Anilee mama yake. Yeye wa kwake wa familia yake watamsaidia, je mimi huyo wangu? Serikali pia iangalie wanaume wanatuzalisha hapa, wanatuachia watoto. Ndio chanzo cha watoto kuharibika, kwa ajili ya hawa baba anatuachia watoto.
Na ulizaa naye watoto wangapi?
Nilizaa naye mtoto mmoja, huyu huyu ndo naye. Sasa utaongeza wa pili, maisha ni hayo. Wanavyotukimbia baba.
Na muda wote ambao labda mmeachana ni muda gani sasa umepita?
Aliniacha na mtoto toka na miezi 3, nimepambana na mtoto wangu, nimemsomesha shule mpaka la kwanza mpaka la saba, la form 1 mpaka form 4, form 4. Mtoto amesoma vizuri, amepata division 1, akasoma 5 6 tusiime, amepata vizuri. Kwenye 6 ndio matatizo alipoanza sasa, ile hela ilivyoanza ile container kushikwa.
Pole sana.
Asante.
Bado unaendelea kupambana na unapiga kazi kweli kweli, na sasa hivi umekuwa maarufu. Tumeona hata ukurasa wako wa Instagram jinsi unasoma namba kubwa sana sasa hivi. Unadhani nini utafanya ili kuifanya biashara yako kuwa kubwa zaidi kupitia mtandao?
Biashara yangu zidi kuwa kubwa, na waomba sana wananchi mje kwangu mniunganishe, na kama patatokea mtu anahitaji tatizo, hata sisi wamama wa nyumbani tunaweza, sio wasanii tu. Sisi tunaweza kuliko hata wasanii. Tunaweza tena sana kuliko wasanii. Waje wajaribu waone.
Niliona kwenye mtandao ukiwa umeandikwa, lakini pia nikasikia ukisema kwamba kati ya wasanii ambao wapendi ni pamoja na Diamond. Ni kwa sababu gani?
Diamond alinisukuma kule kwenye kampeni kule. Nilimuomba Yesu, unajua ile mambo ya ushamba ushamba, nimetoka Moshi nikamwomba tupige picha, akanisukuma.
Hicho ndio chanzo cha kupeleka chuki kwa Diamond.
Nikaona ni msanii ambaye hapendi watu. Sisi tunatoka huku kwa madukani, tunafunga maduka yetu, tunaenda kumshabikia. Nimekukuta live, nipe basi hata face selfie. Hataki.
Kama anakutazama sasa hivi Diamond Platnumz, msanii namba 1 wa Tanzania, unatamani umwambie nini?
Tupige picha nimsamee.
Wewe kubwa ni kupiga picha tu na Diamond.
Sasa hivi sasa sijui nitafanyaje naye, labda zamani nilikuwa nataka simu. Sasa hivi labda niwe kuilisile wake, si alama.
Sasa hivi
Wewe kweli sile wake.
Noma sana. Kama unakutana na Mbosso muda huu, nini utafanya?
Embu acha usiongee huyo mtu. Huyo ndo brandi yangu yani.
Mbosso.
Mbosso ndo brandi yangu yani. Nampenda, si umeona ngoma imepigwa hapo nikacheza.
Ngoma la Mbosso.
Ngoma la Mbosso. Si unalisikia huko ndo ndo ndo.
Unaposikiaga ngoma za Mbosso huwa unajisikiaje?
Nampenda sana, fungu mazingire za Mbosso zinanifanya nilie, ile kama acha nilewe, si ndo wakati una madeni sasa ndo ametoa hiyo nyimbo.
Matata.
Uwe.
Kipindi hiki ambacho haupo kwenye mahusiano na ni muda mrefu umepita, ukiwa umepata pesa, starehe yako kubwa ni nini?
Yaani mimi stare yangu napenda nikae nyumbani napika tu. Pombe sinywi kwa ajili ya sukari.
Watu wanasema yule mama na ule mwili wake, yani unajua maneno ya mjini, unasikia mama lile ni mtake Mbosso, litamuua lile.
Wameniweka hata kwenye beseni eti la muogesha Mbosso.
Umeiona hiyo picha?
Nimeona hiyo picha eti bila muogesha Mbosso.
Umejisikiaje baada ya kuona watu wameedit?
Wanafedhesha vitu vingine, wanafedhesha. Waeke vitu vya wasilisia, kama mtu anampenda mtu ampeke. Sasa kumweka mimi namuogesha Mbosso, uone kama wananizalilisha rafiki yangu hao waliweka hivyo.
Neno lako la mwisho kabisa, labda unatamani kuongea nini?
Neno langu la mwisho, napenda kuwakaribisha wateja wangu, karibuni dukani. Napenda pia kuambia watu kama mtu anatangazwa asiogope, nitafanya naye. Wanawake wenzangu, tupambane. Kutaka kwenye kupambana hakuna aibu. Kwenye kupambana hakuna aibu. Tunatakiwa tupambane, tusiogope. Mambo ya kusema eti ile kujiwekaeka fresh hamna. Tafuta pesa, watu wakuheshimu.
Na tumeona sasa hivi baadhi ya wanaume wanakuja sana DM kukuandikia DM, wakiona kabisa kuna mama fulani ambaye ana hela zake. Ni DM gani ambazo zinakukasirisha wewe?
Hamna kitu unachukia kama mtu anakupigia simu, nimekuona mama, nimekuona mama, naomba niwe na wewe. Mimi si wanaomba tu uniambieni. Mimi sifanyi hizo biashara za kipumbavu. Mimi natafuta pesa. Nimekuja Moshi kwa ajili ya pesa. Mambo ya mapenzi hamna mjini. Mjini pesa.
Nimeona kwenye profile yako umeandika tafuta pesa. Kwa nini?
Tafuta pesa niliweka siku nyingi, tafuta pesa. Mjini si kelele, kelele mjini hamna. Mjini kutafuta pesa mwisho starehe.
Eti wanasema mtangazaji ukienda kukutana naye dada usikose kumuuliza ana kilo ngapi.
198.
Hivi za kawaida hizi zinaishia 120.
140 haisomi hiyo.
Lazima uvunje.
Haisomi, navuja vuja kabisa na ananililia.
Kwa hiyo ni kilo ngapi?
198.
Wewe unafanya mazoezi?
Kwa naamka asubuhi kama hivi, naamkaga saa 11, ninywe maji ya moto, nimalize nioge, nije nyumbani. Nikitoka jioni nyumbani najishughulisha shughulisha kidogo kumwagia maua yangu.
Hebu simama kidogo bana. Usinifanyie hivyo bana. Bana, tuko live Kariakoo, mtaa wa Jangwani, na mama la mama, mama mwenyewe kabisa mwenye jina lake mjini, mama mwenye Instagram yake anaitwa mama wa TRA. Twende kidogo kwenye mazoezi kidogo.
Si unaona mwandishi? Niko vizuri.
Uko fiti.
Niko fiti, hata push up ningepiga lakini hapa tena unaona.
Hatari. Neno lako la mwisho kabisa ni lipi?
Neno langu, nawapenda wateja wangu, karibuni. Niko Jangwani na Mafia. Namba yangu ya simu 0715 49 17 19. Jamani, msinipigie simu za mapenzi. Mimi sio hivyo, mimi nisijiuzi mtandaoni. Nataka simu ya kazi, simu ya hela, sio simu za mapenzi.
Simu ya hela.
Mapenzi bichi. Mimi niko Kariakoo natafuta pesa.
Sinyaa kama Sinyaa. Neno lako la mwisho kabisa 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 kwa msanii mmoja wa Bongo Movie kati ya Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper na Kajala. Unataka kumwambia nani neno lako zuri?
Napenda kumwambia Jacqueline Wolper ni mdogo wangu, alipita hapa barazani hapa hapa. Tulikaa tukala mahindi, maembe. Pambana mdogo wangu, achana na mambo ya kelele. Waambie si Wachaga tumoja kutafuta pesa, usijibizane na mtu mjini.
Matata. Wema una habari gani zake?
Ah, rafiki yangu.
Habari gani sasa unazo za Wema?
Si mambo yetu.
Na Kajala?
Toa maiki.
Kwa nini?
Ah, toa maiki, nitamweza wapi Kajala? Anapenda Kajala. Toa maiki.
Mbona ni nyali?
No comment.
Mbona ni nyali?
No comment.
Irene Uwoya?
Irene sina la kumwambia tena, yesi ndio superstar mjini, ana hela. Basi hizo hela anafanyia starehe, nikatie mimi nizalishe, nitampa faida.
Maneno ya Irene. Ebale, hii ni kona ya mtaa na hapa ni Kariakoo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume maganda, mimi wa juisi ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, gatuso firigisi ndani michanga nje nyama, kipande cha nguru cha jelo, ugali kilo 3 kwetu dagaa nyama tamaa. Sisi ndio wale ambao tunaoga kama tunamwagilia tofali. Nilikuwa dukani kwa mama la mama mwenyewe kabisa, mama wa TRA, aina mbambamba amenyoka hii au vipi bana?
Sina kona kona.
Nyuma ya kamera naitwa Juma. Over.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.